Mtazamaji wa Bongo5 TV, mbele yangu ninaye Fred aliyekuwa Makomando, lakini sasa hivi si Makomando, ni jeshi la mtu mmoja. Mambo vipi Fred?
Fresh kabisa.
Jeshi la mtu mmoja kama anavyozungumza?
Yeah, mi naitwa Fred Wayne, New Boy, au unaweza ukaniita mbele ukaongeza adui pia, so kesi.
Dui.
Yeah, adui.
Kwa nini hadui tena?
So komando. Ukishatoka kwenye ukomando si adui, ndio unakuwa mtu mbaya sana. Adui ni mtu mbaya sana, kwa mimi ni mbaya sana sasa hivi. Na kama unaona kazi zangu unajua kabisa kwamba kweli ili adui. Yeah.
Sasa tumeona project yako ya kwanza kabisa, solo project baada ya kundi. Kwanza turudi kwenye kundi. Kundi limevunjika rasmi
Kundi limevunjika mbona tangu mwezi wa 12 mwaka jana. Yeah.
kabisa.
Kundi limevunjika mwezi wa 12 mwaka jana kabisa yani. Yeah.
So kwa hiyo kila mtu anafanya kazi kivyake. Tulimuona, sitaki tumzungumzie ni Muki alitoa project yake akakuongelea sana. Na nilijua tulihisi kwamba Fred ndio alikuwa amepotea kabisa, kwa sababu kama maneno yale kwamba alikuwa anazungumza kwamba tukasema Fred kwa fujo hizi huenda alikuwa anamtegemea Muki kwa kila kitu.
Baba, si unajua mdomo kila mtu mdomo ni mali ya mtu yoyote, anaweza kuongea chochote anachokitaka, anachojisikia kwa time yoyote. Na yeye kuona ametoa kazi kweli, aliprove kwenye moyo wake kabisa kwamba mimi siwezi kufanya kitu chochote na sitoweza kumfikia tena yeye level yake aliyokuwepo kwa video yake aliyoifanya. Lakini kumbe hakuna kitu kama hicho. Mtu ujue unapofanya mziki lazima uwe na mipango mizuri kwenye kazi yako ya mziki, kwa sababu sisi tunaishi kwenye mziki. Alafu ukiwa ni mtu wa kukurupuka tu kila mara kukurupuka kukurupuka, unajua yani itakuwa hauna maisha marefu kwenye kazi ambayo unaifanya. Unatakiwa ukae chini ufanye research. Sasa hivi kuna kitu gani ambacho kiko mjini au mziki gani sasa hivi unafanya vizuri. Using'ang'anie tu kukurupuka kuanza kufanya fanya vitu tu, ndio kama hicho kilichotokea. Yeah.
So nini kiliwagombanisha? Pesa, maslahi au mademu?
Actually mimi huwaga sipendi kuongelea hizo habari za TBT. Moni anakuambia hizo ni TBT. Kwa hiyo mimi sitaki kabisa kuzisikia hizo ni TBT, na nikiongelea nitakuwa kama na promote, unajua. Hii nimekuja mimi niongee na Bongo5 kuhusiana na Fred Wayne, lakini wanachotakiwa kujua mashabiki zangu kwamba kundi lilivunjika mwezi wa 12, sasa hivi kila mmoja anafanya kazi zake tofauti. Yeah.
Aliongea sana, tukahisi unahama Dar es Salaam.
Na yeye ndo namhamisha jiji sasa, atakimbia hapa. Atafute sehemu nyingine tu ya kwenda kufanya na yeye mambo yake. Zamu yangu sasa imefika, alitamba sana. Zamu yangu imefika, natamba kwa maneno mpaka kazi vile vile. Yeah.
Kauli zake zilikuumiza kiasi gani?
Zilikuwa zinaniumiza ese, unajua ni mtu ambaye tunafahamiana. Alafu nashangaa mtu anatoka anaanza kuongea vitu tofauti. Nilikuwa nahojiwa na bila kuwa na kazi yoyote, mpaka nikipigiwa simu za interview naambia jamani, sina kazi yoyote ya kunifanya mimi nije kwenye interview. Hapana, inabidi uje uongee kwa sababu mwenzio alikuja kaongea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikasema okay. Sawa. Nyingine nilikuwa si nazikataa, nyingine naenda, lakini though fresh mwanangu, najua kazi kashaiona na kashaisikia tayari. Kwa hiyo sasa tunaongea kwa vitendo, hatuongei maneno maneno mengi hayasaidii chochote. Management yangu Spice Music inafanya kazi nzuri kwangu na kwa Watanzania pia.
So kwa hiyo sasa haiwezi katokea mkarudi tena pamoja kama ikitokea, kwa sababu Makomando ilikuwa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu wagomba nao pendo wapata nao.
Adui kuwa rafiki ni rahisi kurudiana tena, lakini rafiki yako wewe hapo mkishakuwa maadui, jua mnakuwa maadui kweli eh? Sana sana. Kwa hiyo mi sidhani mimi sina chochote ninachohitaji tena. Labda mtafute tu mtu mwingine waunde tu kundi safi. Hilo ni jina tu, wanaweza wakaendeleza tu kama ilivyokuwa TMK.
Kwa hiyo uko radhi Makomando iendelee kwa watu wengine.
Yeah, kama ana uwezo wa kuiendeleza iendeleze tu. Mimi sasa hivi nahitaji kufanya kazi solo tu. Nashukuru Mungu, Watanzania wamenipokea vizuri. Hata ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye comments zangu, sasa hivi nimekuwa ni mtu ambaye napata comment nyingi tofauti na nilivyokuwa Makomando, unajua eh? Sasa hivi napata comment nyingi sana, kazi nzuri, safi, mjini umeingia vizuri, safi. Yeah, big up sana, hatukutarajia kitu kama hiki, tulijua ndo umesha feli tayari, ndo namna gani kweli mzee ndiye, kumbe sie bwana bro, tumependa ngoma yako, ujio wako mpya ni mkali, kaza bute bwana bro, tunahitaji mambo mazuri. Yeah, yani imekuwa hivyo. Yeah.
Labda tu conclude sasa, la mwisho kwa mashabiki wako wa muziki kwa ujumla sasa, kwa sababu Fred tutakuwa tunaongea naye vitu vingi sana, lakini leo kwa sababu tunatambulisha wimbo, hebu tubase kwanza kwenye wimbo na ulikotoka, lakini kwa hiyo lipi kwa mashabiki wako sasa?
Kwa mashabiki zangu kwanza nawapenda sana the way wanavyoni support, na ninashukuru kwanza maisha mapya na kuipata familia mpya ambayo yenye kujali na yenye kujua wapi tumetoka, wapi tunakwenda. Kingine kwa shabiki yangu yoyote ambaye kama hajawahi kubahatika kuitazama video yangu mpya Gimme That, aingie YouTube andike Fred Wayne, aclick pale, itampeleka moja kwa moja kwenye video. Wale ambao tuko Instagram, waingie kwenye Instagram waandike @FredWayneOfficial. Wakishaandika inatokea pale, wabonyeze maandishi ya blue pale. Wakishabonyeza tu yale maandishi ya blue moja kwa moja kwenye video, waenjoy mziki mzuri. Naamini nimefanya kitu kizuri kwa sababu yenu, nimepika pishi zuri tamu kwa ajili yenu mashabiki zangu. Support Fred Wayne ili tuweze kufanya maajabu, tupeperushe vizuri bendera yetu ya Bongo Flava kimataifa zaidi. Yeah.
Asante sana bro kwa time yako.
Asante pia Bongo5.